Ni vijana. Hii inamaanisha ubunifu wao utakuwa endelevu na utakuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu. Lakini ninyi mlioona vijana wengi ni wanafunzi. Serikali ina mpango mzuri sana kwa taifa letu, lakini sisi wabunifu tujionyeshe kwenye makongamano kama haya, ndipo pa kuonekana. Si ndio wana utaratibu wao, sijui kama bado wanaendelea. Kila mwaka wanakuwa na maonyesho haya. Kwa hiyo ni vizuri tukatokea, hata kama si wanaonyesha na wewe ni mbunifu kwa wapi, kama yule mtu wa Tunduru, jitokeze pale, utapata exposure kubwa, hakika ubunifu wako utakuwa na tija. Kwa hiyo tuwaombe mliofika, ninyi ni mabalozi wa watu wengine, mkawaambie hali halisi mlioiona, ili mwakani wenzetu wa Mlale watakapotuita tujue tuje na vitu, tuionyeshe jamii kwamba tunaweza kufanya.
Sisi kwa sababu ndio tuna ile direct impact na jamii, kazi ya kituo itakuwa kufanya study, kigundue wagunduzi mbalimbali au wabunifu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine ana ubunifu wake lakini hajui aende wapi. Sasa sisi tutakuwa mstari wa mbele kumwonyesha kwamba wenzako wanaofanana na wewe wanaenda 1, 2, 3. Kwa maana nyingine, sisi tunasimamia programu tatu kwenye kituo hicho. Kwa maana ya kwanza tunaita ideation. Hapa anakuja mtu ambaye anahisi ana wazo lolote lakini hajui aende vipi. Tunamlea mpaka wazo lake litengeneze kitu tunachokiita prototype au kifaa mfano. Kituo chetu hichi kazi yake nyingine ni kuhakikisha kwamba mbunifu anapofika hapa, kama hajasajili hiyo ubunifu wake, sisi tunamsaidia ili aweze kupata hiyo copyright ama patent right kutegemea na aina ya ubunifu. Na baada ya hapo akishamaliza, ni mchakato usiokoma wa kuendelea kumtafutia masoko, masoko, masoko mpaka aweze kujitegemea.
Lengo kuu ilikuwa ni kuwakutanisha wabunifu mbalimbali na kubadilishana uzoefu na changamoto dhidi ya mambo mbalimbali ya kibunifu ambayo wamejaribu wakiwa wanayafanya. Kwa hiyo sisi kama chuo tumepewa dhamana ya kusimamia kimkoa tuweze kuendesha hili zoezi pamoja na kuwakutanisha wabunifu mbalimbali ambao wapo ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma. Sisi kama chuo tuna kituo chetu hapa ambacho tunalea wabunifu na kuwaendeleza na kuwafikisha sehemu ambazo wanatakiwa wafike. Kwa hiyo niseme tu tunawakaribisha katika chuo chetu cha Maendeleo ya Jamii Mlale waweze kufika kulingana na bunifu zao walizonazo zote zile, kwa sababu katika ubunifu tunasema hakunaga wazo lililo baya. Kila wazo ambalo unawaza la ubunifu ni jema. Kwa hiyo utakuja hapa, tutaanza na stage mbalimbali za ubunifu ambazo ikiwa ni pamoja na kulilea wazo, baadaye kumtafutia walezi ambao tunaita mentorship kwa kitaalamu, na baadaye sasa kupeleka mbele kama kunahitaji ufadhili na kumwezesha kukutana na wafadhili na watu wengine ambao wanahusika na masuala ya ubunifu.
Kwa hiyo nikasema basi kutokana na ujuzi wangu nilionao naweza nikatengeneza pedi kwa ajili ya kumstiri mtoto wa kike, maana akipata pedi labda paketi 2 anaweza akatumia kwa miaka 2 mfululizo bila kuwa na gharama nyingine. Pia ni nafasi ya kuchukua kutunza mazingira, maana unakuta mashuleni vyoo vinaziba, unakuta miundombinu inaharibiwa sawa kwa kutumbukiza mapedi ovyo ovyo na kadha wa kadha sawa. Lakini akiwa na ile pedi ya kufua, amepewa elimu jinsi gani ya kuitunza, anapotumia na kuitunza then anaifua sawa, tutapunguza uharibifu wa uchafuzi wa mazingira kwa ujumla.
Katika maonyesho haya nimejifunza mambo mengi, namna ya kujiendeleza hata baada ya kutoka kwenye haya masomo, na pia kuendelea mbele na kuweza kuwa influence au kuwashawishi wenzangu waliopo kule shuleni waweze kukuza vipaji vya ubunifu wao katika mazingira tofauti. Nilikuwa napendekeza kwamba haya makongamano tu yasiwe katika hivi sekta mbalimbali, bali hata Katika shule zetu, shule mbalimbali zinaweza kukutana, yawe mengi yaweze kuwatambua wadau wenye ubunifu mbalimbali waliopo majumbani mwao, mtaani, wanaojiweza, hata wale ambao hawajiwezi waweze kukuzwa vipaji.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.